Katika kuteseka kwake, siku moja usiku alitokewa na mapepo, yalimtembelea mapepo. Ayubu anasema ndipo pepo ilipita mbele ya uso wangu na nywele za mwili wangu zilisimama. Wewe kuna hiyo hali unapita sehemu nywele zinasimama, ujue kuna kitu hapo. Anasema na nywele za mwili wangu zilisimama. Mstari wa 16, hiyo pepo ilisimama kimya, nisiweze kutambua sura zake. Mfano ulikuwa mbele ya macho yangu. Kizungu chake nadhani ni image. An image was before my eyes. Anaona kwamba hapa kuna mtu lakini haoni sura zake. An image was before my eyes. An image. Anaona umbo fulani hili hapa, yani kama kuna mtu hapa lakini mtu mwenyewe. Hiyo pepo ilisimama kimya nisiweze kutambua sura zake. Mfano ulikuwa mbele ya macho yangu. Kulikuwa kimya, nami nilisikia sauti ikinena. Sasa sikia maneno ya huyo pepo. Anamwambia Ayubu, je, binadamu atakuwa na haki kuliko Mungu? Wewe Ayubu unajifanya mtakatifu, wewe utakuwa na haki kuliko Mungu? Je, mtu atakuwa safi kuliko muumba wake? Ni maneno ya pepo huyo, anaongea na Ayubu. Mstari wa 18. Tazama, yeye hawategemei watumishi wake, na malaika zake huwahesabia upuzi. Sikia anavyoleta lawama. Anasema huyo Mungu hategemei watumishi wake, na malaika anawahesabia tu ni upuzi, yani sio kitu. Ndio kama Mungu anaweza tu akaamua pepo, malaika wawe mapepo, itakuwa wewe Ayubu, wewe Ayubu wewe. Hayo ni maneno ya shetani anaongea. Mstari wa 19. Je, si zaidi sana hao wakao katika nyumba za udongo, yani wanadamu. Kama malaika itakuwa nyie mnaishi kwenye nyumba za udongo ambazo misingi yao i katika mchanga, hao waliosetwa mbele ya nondo. Anasema hao wanadamu wao ni nini? Wewe Ayubu ni nini bwana? Wewe nini? Wewe achana na Mungu. Unamjua Mungu vizuri wewe? Tuulize sisi. Malaika tu Mungu ana. Siku yoyote ukianza kusikia maneno kama hayo, ujue umetembelewa na shetani. Ujue tayari una mgeni. Ukisikia mawazo tu kama hayo yanakujia, ujue tayari kuna mgeni yuko humo chumbani, anakuletea hayo mawazo mabaya ya kujifanya ujione kwamba Mungu ni mbaya. Lakini kweli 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 Mungu kweli, jamani, Mungu ana roho mbaya, jamani. Ukiona tu hayo mawazo ujue una mgeni humo ndani.